Natumai kwamba wewe ni mheri wa afya, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV, TV yako tamu ambayo inakupa taarifa mbalimbali mkiwemo usalama, mazingira, uchumi, afya, utamaduni, sanaa na michezo. Ukitaka kufikia chaneli yetu, ingia moja kwa moja kwenye YouTube application yako, andika Didas TV, utatufata mubashara. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu naitwa Machumbe Etongano Lami Kristal, mtekelezaji wa makala haya. Leo ni Jumatatu ya Mechi 31 mwaka 2025. Tunakuletea moja kwa moja makala ya usalama. Katika makala yetu leo tutajikita kwa undani kuhusu taarifa zinazozagaa mitandaoni zinazotaja kwamba Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, ambaye ni kamanda mkuu wa jeshi la wazalendo wa Biloze Bishaki Bishambuke, kwamba amefariki dunia baada ya kuanguka mtegoni mwa adui. TV yako imefuatilia kwa kina taarifa hii na sasa imekuja kukukamilishia kwamba taarifa hii ni ya uongo. Moja kwa moja tumeungana na Jemadari Ngoma Nzito ambaye amekanusha taarifa za uongo kuhusu kifo chake. Kamanda Delphin Kalembe Ngoma Nzito, hujambo? Hali ikoje mahali ulipo?
Ni tulivu labda upande wenu.
Hapa Didas TV hatujambo kabisa. Kamanda, kuna taarifa zinazotisha kwamba wewe Jemadari Ngoma Nzito umeaga dunia baada ya kuanguka kwenye mtego wa maadui pamoja na wanajeshi wako 17. Unasemaje mwenyewe kuhusu taarifa hii?
Anayeongea ni Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Sasa huyo anayetoa habari hayo amesema uongo mtupu. Kwa maana niko ngangari vile wajua kama vile mzalendo halisi.
Kamanda, ujumbe wako ni upi kwa raia wa DRC ambao wanakutegemea wewe?
Natumaini kwao wasikie amani kabisa, kama tuko imara, hatuwezi mioyo kwa
Upande mwingine, raia wategemee nini kuhusu operesheni zenu dhidi ya adui wa M23?
kupambana na adui mpaka mwisho. Nafasi zote wamekaba zote, tutawaondoa nafasi.
Kamanda, kwa kumalizia, una maadili gani utakayowapa wazalendo wenzio wakati huu wa vita kati yenu na M23?
Waambie wakongomani wote, wazalendo halisi wote wasimame tupiganie nchi yetu.
Kamanda Delphin Ngoma Nzito, shukran na kwaheri.
Merci, merci, tunashukuru na.
Mpenzi mtazamaji wa Didas TV, huyo ni Kamanda Ngoma Nzito mwenyewe ambaye tunaitoka kuzungumza naye kuhusiana na taarifa zilizozagaa mitandaoni zikishinikiza kwamba ameuawa katika mtego wa maadui zake. Ni kupitia mahojiano hayo ndipo nimeweka nukta katika makala yetu leo. Hii ni Didas TV. Shukran kwa wote walioifuata channel yetu. Mimi ni Machumbe Etongano Lami Kristal, mwandalizi na mtekelezaji wa makala haya, na kutakia kila la fanaka. Tukutane tena tukijaliwa. Alamsiki.